Kiongozi wa chama cha siasa kama nafasi yangu, kuna wakati unalazimika kufanya maamuzi magumu sana, na mara zote ukifanya maamuzi bila kujiamini na kwa hofu, bila dhamiri ya roho yako, lazima utakwamia njiani. Ndugu zangu wa Tanzania, mtakumbuka tarehe 21 Aprili mwaka 2021 nilizungumza nanyi katika hotuba ambayo wengi wamependa kuita hotuba ya Never and Never. Mnaikumbuka? Ya mwaka jana, Never and Never Again, ambayo pia inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Katika hotuba ile nilichambua kwa kina hali ya nchi yetu ilivyokuwa wakati wa utawala wa awamu ya tano. Binafsi niliamini na bado naamini ukweli ni nyenzo muhimu itakayotujengea heshima katika kuitafuta kesho iliyo bora zaidi. Uchambuzi ule uligusa wengine kwa hisia hasi zaidi, wale waliokuwa madarakani wakati wa utawala wa awamu ya tano na ambao wengine bado wapo hadi leo. Chukizo zito lilijengwa dhidi yangu. Kusema ukweli, haikuwapendeza wenye mamlaka walio wengi. Miezi mitatu kamili baada ya hotuba yangu ile, nilitiwa nguvuni. Ndio nimetoka siku 4 zilizopita. Binafsi naamini nilichokipitia safari hii kimechagizwa, sio pekee, lakini kimechagizwa kwa kiasi kikubwa na hotuba ile ya uchambuzi wa serikali ya awamu ya tano na dhambi walizofanyia Watanzania, na kauli yangu kwamba tukatae jambo hili, never and never again, kuruhusu kiongozi yoyote wa chama chochote kulifanya taifa likawa taifa la misiba, la maombolezo, la simanzi, la kufungana, la kupigana risasi, la kuuana, la kutupana baharini. Hili nililisema na nitalisema wakati wote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.